Sisi tunaangalia mpigaji kama mpigaji au mwimbaji. Na kitu kingine nimesahau kweli kuambia ni kama unafanya collabo, kama mwimbaji wa gospel unafanya collabo na mwimbaji wa hip hop.
Wa hip hop.
Tunakionaje hichi kitu? Lakini analima, watu wanaowauzia sio watu waliokoka. Sawa?
Sawa.
Kuna watu wamesoma hotel management.
Yes.
Anatoka hapa anaenda ana serve beer.
Mhm.
Ana serve, lakini ana serve kwa watu ambao hawajaokoka na anauza bia. Sawa?
Yep.
Anafanya kazi kwenye hoteli, ni waiter au waitress. Ana serve beer. Sawa? Lakini akirudi akipata muda ya worshiping, ana worship God.
Sawa.
The truth God. Sawa? Mwanamuziki tatizo liko wapi kwa mpiga gita? Akapiga kanisani, akamtumikia Mungu kanisani. Then akishamaliza anaenda kwenye kazi yake.
Eh.
Na naomba Mungu abariki kazi ya mikono yake. Anaenda kupiga hotelini. Anaenda kupiga sehemu nyingine.
Yaani kwenye live band hivi.
Hii kwenye ma live band apate pesa, ile ndo kazi yake, ndo kawekeza pale.
Yes.
Hawezi kufanya biashara kwa sababu sio kazi yake.
Yes. Ndio.
Hawezi kulima kwa sababu sio kazi yake. Katoka hapa kaenda kupiga mziki ili apate pesa na aishi.
Sawa. Mimi naweza kumsaidia mtu wa namna hivyo kwa kama sasa yani amewekeza kwenye mziki, labda hana kitu kingine sasa cha kukifanya, na sasa anajua kwamba mimi ni barua nasomeka kanisani, kwamba ni sehemu ya kanisa napiga mziki ama nafanya kazi ya kanisa, lakini huku pia upande mwingine wa pili labda anafanya kazi hii nyingine.
Unazungumzaje?
Mi huwaga watu kama hawa wanakuwa na washauri kitu kimoja, kwa sababu kila mwanadamu katika chini ya jua ana kusudi la Mungu, na ndio maana tunavyosema kwamba kijana, huwa Mungu hakupi kitu kimoja, kuna vitu zaidi ya vimoja unavyo. Ni neno tu kuthubutu kwamba sasa mimi nimeshaona kuku kwangu mimi si kutokana na wadhifa wangu, labda nitumie hicho Kiswahili hicho, kutokana na nyadhifa yangu au kutokana na picha yangu pale kanisani ninayotumika, halafu huku tena natumika kwa upande mwingine. Mungu anasema hivi, na tena narudia tena, una kitu chengine cha tofauti. Nenda kajitathmini, jitafakari, una nini kitu kingine Mungu alikupa. Kama unajua unacho, lakini kifanyie kazi ili usomeke vizuri, kwa sababu kuna wengine washirika wachanga hawataweza kukuelewa kwamba mi huyu na Jumapili namuona kanisani, lakini weekend namkuta kwenye maklabu anapiga live band. Haitakuweza kuelewa hata ule ujumbe unaoimba pale kanisani. Sidhani kama mtu anasema yani utakuta kwamba mtu anadharau, anakudharau na huyu naye ni au ili kanisa nalo limeanza kupotea.
Anakudharau.
Watu wanatoka kwenye mziki wa dunia, halafu Jumapili wanaenda kuimba kanisani. How come? Sasa unakuja unakuta malalamiko ya namna hivyo. Mi kwa maoni yangu na mtazamo wangu ni huo.
Labda
Labda nikupe nafasi na
mpenzi msikilizaji, hii ni mada ni tamu sana. Tutumie ujumbe mfupi wa maneno kupitia 07.
Tunapokuja hapo sisi tunaziombea kama zimetokana na namna yoyote zilizotokana afu zikafika pale, zinatakiwa mtu aelewe, anatakiwa ajitambue ya kwamba yeye ni nani, kwa sababu kitu kwanza kuokoka na kumjua Mungu ni kitu cha thamani sana ambacho hakihitaji jirani aanze kufikiria au aanze kukufundisha kwamba fanya hivi. Unatakiwa kusoma neno la Mungu na kuelewa. Niseme tu ya kwamba Biblia imetuagiza na ikasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Unaelewa? Ya kwamba unapokuwa umeokoka unahama kutoka kwenye ulimwengu wa kutumikishwa na mambo ya ajabu kama hayo ya kwamba mtu anakwenda kuwapigia watu ambao tayari wako wame haki.
Na sehemu unayofanya kazi, mazingira hamna utukufu wa Mungu. Unajua kuna kazi unazozifanya, unafanya, unakaa sehemu lakini una feel the presence of God there. Lakini kuna kazi unaelewa kabisa hapa Mungu hakuna, yanayobaki ni matamanio.